Upatikanaji wa mbegu nzuri umechangia kuwepo kwa ongezeko la idadi ya watoto wanaozaliwa. Pia kumekuwa kuna utofauti wa uzito baina ya watoto wanaozaliwa. Sasa hii imepelekea wafugaji wengi wamekuwa wakikabiliana na tatizo la nguruwe kuzaa watoto wenye uzito mdogo, hususani kwa nguruwe wanaozaa watoto wengi. Mfano nguruwe unakuta anazaa watoto 18. Sasa katika watoto 18 unaweza kukuta kuna watoto 6 wana uzito mdogo. Tunapozungumzia uzito mdogo, tunazungumzia wale watoto wanaozaliwa chini ya kilogramu 1. Kwa hiyo unakuta nguruwe mmoja ana gramu 800, gramu 900. Sasa kuanzia gramu 800, gramu 900 kwenda chini ni tunasema nguruwe wenye uzito mdogo. Sasa tunavyojua, faida ya mfugaji siku zote ni wale watoto wanaozaliwa, kwamba anavyozidisha kuzaa watoto wengi, anavyozalisha watoto wengi ndivyo mfugaji anavyopata faida. Sasa kama nguruwe atazaa watoto wenye uzito mdogo, ina maana ukuaji wao utakuwa ni wa kusuasua, ambapo itapelekea hasara kwa mfugaji, kwa sababu watoto wanaozaliwa kwanza wanakuwaga dhaifu, na pili huweza kufariki mara tu baada ya kuzaliwa. Sasa kwa sababu hawa watoto wanakuwa ni dhaifu, hivyo kasi yao ya ukuaji pia huwa inapungua. Hivyo sasa kutokana na kudorora kote kwa kasi ya ukuaji, wanakuwa ni dhaifu. Sasa hii pia inapelekea ukuaji unakuwa mdogo, yani unakuwa ni wa polepole. Sasa pia inaweza ikapelekea ubora wa nyama pia kufanyaje? Kupungua. Sasa mfugaji anatakiwa kuzingatia kwenye lishe, kwa sababu jike ama watoto wakipata lishe nzuri, hiyo inaweza ikaondoa kabisa tatizo la nguruwe wako kuzaa watoto wenye uzito mdogo, kwa sababu chakula chenye lishe ni muhimu sana katika kuzuia tatizo la watoto waliozaliwa ama kuzaliwa kwa nguruwe wenye uzito mdogo, kwa sababu lishe inaweza kusaidia hawa watoto waweze kusurvive mara tu baada ya kuzaliwa na kuwa na ukuaji mzuri. Sasa kuna njia mbili ambazo mkulima anaweza kazitumia ili kuweza kutatua tatizo la kuzaliwa kwa watoto wenye uzito mdogo ama watoto wale waliozaliwa wenye uzito mdogo. Njia ya kwanza, unapitia jike. Tunasema unapitia jike, ina maana tunaanzia kuanzia anapokuwa na mimba mpaka anapozaa. Na kupitia watoto ina maana tunaanzia pale ambapo tayari walishazaliwa. Umeona? Sasa ni njia gani ambazo wewe unatakiwa kuzitumia ili kuweza kuondokana na wale watoto wenye uzito mdogo? Kwanza tuangalie njia ya kwanza ambayo kupitia jike. Kabla mkulima anatakiwa kufahamu ya kwamba kazi kubwa ya kufanya ni kuongeza virutubisho vya chakula kuanzia siku ya 80 hadi ya 115, kwa sababu wakati huu vitoto vya nguruwe hukua kwa kasi, na pia hii husaidia kuongezeka kwa uzito wakiwa tumboni. Sasa ili uweze kuzuia nguruwe wako kuzaa watoto wenye uzito mdogo, mfugaji anatakiwa kuzingatia yafuatayo. Kwanza, unatakiwa umpatie jike chakula chenye virutubisho vya kutosha wakati akiwa na mimba. Jike hukusanya virutubisho ambavyo humsaidia katika ukuaji wa kitoto kikiwa tumboni. Sasa wakati jike anakuwa na mimba, katika hatua za mwisho, mpatie jike chakula chenye medium fat acid, kwa sababu aina hii ya chakula husaidia kuongezeka kwa maziwa ya mama pamoja na ubora wa maziwa ambayo ni muhimu sana kwa vitoto vitakavyozaliwa, hususani vile vinavyozaliwa na uzito mdogo, kwa sababu maziwa haya yatawasaidia wao kusurvive mara tu baada ya kuzaliwa. Kwa hiyo hakikisha chakula chako kina medium fatty acid. Pia mpatie chakula chenye polyunsaturated acid, fatty acid. Hiki kinakuwa ni muhimu katika ukuaji wa ubongo, pia kupunguza vifo vya watoto wakati wa kuachishwa, na husaidia ukuaji wa vitoto pamoja na kuwa na uzoefu wa kunyonya. Ndio Maana ukiona vitoto vikizaliwa vingine vinakuwa vichangamfu, vinatafuta nyonyo, vinaenda kunyonya, vingine vinakuwa yani sio active. Okay? Kwa hiyo ukiwa na chakula chenye polyunsaturated fatty acid vitaweza kusaidia watoto wako kupungua vifo na pia kuwa na ukuaji mzuri wa ubongo. Pia upatikanaji wa monounsaturated fatty acid katika chakula cha jike mwanzoni mwa utungaji wa mimba hupunguza athari za uzito mdogo kwa vibwagala, kwani virutubisho hivyo husaidia katika ukuaji wa mfuko wa uzazi, kwa sababu tunavyojua chakula cha watoto au watoto wanapata nutrient kutoka kwa mama kupitia placenta. Sasa ile placenta inavyoongezeka ina maana inaruhusu virutubisho kuingia kwa wingi na pia kuwafikia watoto walioko tumboni. Lakini kitu kingine unatakiwa uhakikishe kwamba unawapa chakula chenye protini na amino acid, kwa sababu wakati nguruwe anapokuwa na mimba ni muhimu sana kuwapatia chakula chenye protini na amino acid, kwa sababu husaidia ukuaji wa vitoto vinavyokuwa tumboni na pia husaidia watoto waweze kusurvive mara tu baada ya kuzaliwa. Kwa hakikisha chakula chako kina mchanganyiko wa protini kama inavyotakiwa pamoja na amino acid kama inavyotakiwa. Sasa jike anapokuwa na mimba hatua ya awali huhitaji kiwango kikubwa cha threonine, lakini pia anapokuwa katika hatua za mwishoni huhitaji kiasi kikubwa cha arginine, glutamine na leucine kwa ajili ya ukuaji wa kichanga au kijusi kinapokuwa nini kipo tumboni. Sasa tuje tuangalie arginine. Arginine husaidia ukuaji wa placenta, kuzaliwa kwa watoto hai ambao tunasema live born na wenye uzito mzuri. Kwa hiyo ina maana ukimpatia chakula chenye arginine, kwanza placenta itakuwa, pia itakupelekea kupata watoto wanaozaliwa wako hai. Unakuta mtu analalamika kwamba nguruwe wangu amezaa watoto wanne wako wazima, watatu wamekufa. Kujua hilo tatizo pia. Okay? Wengine watatu unakuta wamezaliwa wamekufa. Lakini pia wanakuwa wenye uzito mzuri. Sasa placenta ikishindwa kupitisha virutubisho kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto, basi tegemea kupata vitoto vyenye uzito mdogo. Kwa hiyo arginine ni ya kuzingatia sana wakati nguruwe wako anapokuwa ana mimba. Lakini pia kuna L-carnitine ambapo katika kipindi chote cha mimba yenyewe husaidia kuwepo kwa uzito sawa kwa vitoto, pia kuongezeka kwa uzito wa kuzaliwa ambapo tunasema nini, birth weight, kutokana na kuongezeka kwa placenta. Sasa hapa kwenye birth weight, birth weight ina maana kwamba ni ule uzito ambapo nguruwe anapokuwa amezaliwa. Kwa mfano nguruwe anapozaa kitoto cha kwanza unakichukua unakipima. Sasa mara nyingi birth weight ya nguruwe inatakiwa isiwe chini ya 1 kilogram. Sasa hii birth weight ina muhimu pale utapokuja kuwaachisha nguruwe wako. Kwa mfano nguruwe mmoja amezaliwa na 1 kilogram, mwingine amezaliwa na gramu 800. Sasa hawa nguruwe ikifika baada ya siku 35 hawatakuwa na uzito sawa. Yule mwenye 1 kilogram lazima atakuwa juu na yule mwenye kilo 800 lazima atakuwa juu. Otherwise huyu mwenye 1 kilogram hapa katikati labda awe ameharisha, aliumwa sana na nini, anaweza kadrop weight. Kwa hiyo L-carnitine ni muhimu sana kujihakikishia kuwa na uzito mzuri wa kuzaliwa. Sasa hivi vyote ambavyo tumevitaja hapa juu, mkulima anaweza akavipata kwa kupitia kununua zile concentrate ambazo haya madini yote yanakuwa yameshachanganywa. Kwa wewe unachotakiwa kufanya tu unachukua pumba au mahindi and then unatengeneza mchanganyiko wako ambao uko kamili na then unampa nguruwe wako. Kwa sababu hivi vitu vingine huwa vinaongezeka kidogo kidogo, yani ni gramu ndogo ambapo hata tunavyochanganya na koleo chakula kiwezi kuchanganyika vizuri. Kwa hiyo mkulima au mfugaji unashauriwa kununua concentrate labda ya mwenye mimba au ya wazazi wanaonyonyesha. Hii itakusaidia wewe kumpa nguruwe wako kila aina ya mahitaji anayotakiwa kuyala kama mjamzito. Lakini pia kuna upande wa pili ambao tunasema tunaweza kutatua tatizo hili kwa nguruwe mtoto ambaye tayari keshazaliwa, wale piglet. Okay? Sasa kwa piglet kitu cha kwanza ni colostrum. Colostrum au maziwa ya awali Yana virutubisho muhimu na hemoglobin ambavyo ni muhimu sana kwa nguruwe kwa ajili ya kazi ya kimetabolism, na pia humsaidia uzalishaji wa joto la mwili pamoja na kinga ya mwili, kwa sababu vile vitoto vinavyozaliwa tayari vinakuwa havina kinga bado. Kwa hiyo maziwa ya awali huwasaidia kupelekea kazi ya kimetabolism, waweze kutengeneza joto lao la mwili na pia kuweza kujikinga na magonjwa. Sasa nguruwe anapokuwa ananyonya yale maziwa ya awali ya kutosha, hii inaweza ikamsaidia yeye katika maisha yake baada tu ya kuzaliwa, na hususan kwa wale ambao wanakuwa na uzito mdogo. Kwa hiyo hapa unahakikisha kwamba nguruwe wako anapozaliwa, unahakikisha mtoto ananyonya mils 100. Kila mtoto ananyonya mils 100, na uhakikishe katika saa 48 za mwanzo baada tu ya kuzaliwa, zile saa 48, kila nguruwe anapata maziwa ya awali ya kutosha ili kuweza kuepukana na mambo ya magonjwa. Pia nguruwe wanaozaliwa na uzito mdogo huwa wanakosa uwezo wa kugombaniana nyonyo na wenzao, kwa sababu wanakuwa ni dhaifu. Kwa hiyo anakuwa hana uwezo wa kugombania nyonyo. Sasa hii inapelekea kukosa yale maziwa ya awali. Kwa hiyo tunashauriwa kwamba mkulima au mfugaji, nguruwe wako anapozaliwa hakikisha unasimamia unyonyaji wa nguruwe. Mwelekeze kijana wako wa shambani kwamba wale nguruwe ambao ni wadogo wanaanza kunyonya kwanza, wananyonya, then wanakuja wale wakubwa wananyonya. Kwa kila nguruwe unahakikisha amepata kiasi cha kutosha cha maziwa ya awali. Pia unaweza ukatumia njia nyingine za kuongeza yale maziwa. Kama nguruwe wako ana maziwa kidogo, tafuta njia za kuongeza. Unaweza kutumia majani ya mchicha, unaweza kutumia cabbage, sukuma wiki, unaweza kutumia matembele, pia unaweza kutumia majani ya viazi vitamu. Kutafuta njia yoyote ile. Pia unashauriwa kumpa nguruwe wako maji, kwa sababu nguruwe anapokuwa yuko mzazi anakuwa hawezi, yani anakuwa ni mvivu. Kwa hiyo sio kila wakati atakuwa anaenda kunywa maji kama umeweka drinkers. Kwa hiyo inashauriwa kwamba nguruwe pia anapokuwa amepumzika unampa maji. Unaweza kuweka maji kwenye lita 10, unampa kama extra water. Hii inampelekea yeye kuweza, kwa sababu maji yana umuhimu sana katika nguruwe mzazi kwa ajili ya kuongeza maziwa. Kwa hiyo unapokuwa unampa maji, yeye itamsaidia yeye kufanyaje? Kuongeza maziwa. Kwa hiyo fanya njia yoyote unayojua ili kuweza kumhakikisha nguruwe wako ana maziwa ya kutosha, watoto wote wanaweza kupata maziwa ya kutosha. Pia mtafutie vyanzo vya joto kama umeme, unaweza kutumia jiko la mkaa, kama unatumia sakafu basi unaweza ukamwaga maranda. Kuhakikisha tu wale nguruwe wako wanakaa katika mazingira mazuri. Okay? Kwa sababu hapa naweza nikasema kitu kimoja, wewe kama mfugaji, hebu angalia kama mtu yuko kwenye mazingira mabaya, yani magonjwa, mara kuna manzi, kuna nini, yani kile kitu ambacho kipo katika sehemu ile, au kama mmea upo juani, unakosa maji, unakosa nini, ule mmea hawezi kukaa, yani hawezi ukastawi vizuri. Kwa hiyo na kwenye ufugaji hivyo hivyo, kama nguruwe wako hatakuwa na mazingira mazuri, anakaa sehemu pachafu, wanalala sehemu penye baridi, sijui kuna manzi, lazima vitoto vitakufa. Kwa hiyo hakikisha watoto wanakaa sehemu nzuri, wanapata joto la kutosha, wanakaa sehemu safi, sio chafu. Hakikisha mabanda yako yako masafi, hakikisha chini kama kuna umeweka sakafu, umeweka malandio ili kuweza kuwakinga watoto na joto. Pia unaweza kutumia booster za madukani kama mbadala wa maziwa ya awali ili kusaidia pia watoto waweze kupata maziwa ya kutosha. Lakini pia
Njia kama ya kupunguzia watoto kwa nguruwe mwingine kwa yule aliyezaa na watoto wengi inaweza kusaidia watoto wale wenye uzito mdogo kwenda kwa haraka sana, kwa sababu kama huyu nguruwe amezaa watoto 18, mwingine amezaa watoto 6.
mwenye watoto 18 ana chuchu 12, mwenye watoto 6 kule ana chuchu 12. Basi unachukua huku wengine 6, unampunguzia huyu mwingine, wanaenda kule. Ila kama amezaa karibu karibu, kwa hiyo ina maana wanaendelea kunyonya, kwa watakuwa wanapata maziwa sawa. Pia njia nyingine unaweza kutumia ni kuzidisha siku ya kunyonya. Ulikuwa unategemea labda kuwaachisha nguruwe wako siku ya 35, lakini ukaangalia huyu nguruwe ambaye nataka nimwachishe siku ya 35 tayari hajafikia uzito wa kuachishwa, ambao uzito wa kuachishwa inakuwaga 1 na ni kilo, inakuwa ni kilo 7. Wewe ukimpima na kilo 4, basi unamuongezea wiki moja mbele, kwa akishafikisha ule uzito ndio unakuja kufanyaje? Unakuja kumuachisha. Japokuwa hiyo njia Sometimes hatumtaki mfugaji afanye kwa sababu mfugaji anakuwa anakula hasara, kwa sababu ile jike linaendelea kukaa shambani, kwa sababu tunataka ndani ya siku 35 umeshamwachisha mnyama wako. Ina maana baada ya siku 7 anatakiwa kuingia joto ili akuzalie, kwa sababu tunataka nguruwe kwa mwaka azae mara mbili. Sasa kama utaacha nguruwe wako anyonyeshe sana, ina maana pale kwako itakuwa inakupa hasara shambani. Kwa jitahidi inavyofika siku ya 35 nguruwe wako wote wamefikia katika uzito sahihi ambao wanatakiwa kufanyaje, kuachishwa. Usiwazidishe zaidi ya hapo, kwa sababu mashamba mengine ya kisasa wanaachisha siku ya 28, wengine hadi siku 21. Lakini kwa sisi hapa Tanzania na shauri siku 35. Pia unaweza ukawapa creep feed. Creep feed ina faida nyingi sana. Faida ya kwanza, creep feed ina maana watoto wanapokuwa wananyonya kwa mama na huku wanakula chakula wana gain weight haraka sana. Kwa sababu gani? Wananyonya kidogo lakini wanakula kidogo. Sasa wanapokuwa wananyonya na wanakula, ina maana wale watoto hawatakuwa wananyonya sana kwa mama yao. Kwa hiyo mama yao atakuwa anatunza afya, hatakonda, ataingia joto haraka baada ya kufanyaje, ya kuachisha. Kwa creep feed ina muhimu sana kama ni supplement food kwa watoto, kwamba kama hajashiba maziwa ya mama basi wanakuja kushiba huku. Kwa hiyo pia inasaidia kwa wale wa nguruwe wenye uzito mdogo.
So hizi ni vitu au njia ambazo wewe kama mfugaji unaweza ukazitumia ili kuweza kuondokana na tatizo la nguruwe kuzaa na watoto wenye uzito mdogo. Ni vitu ambavyo ni vya kuzingatia. Management ni muhimu sana katika hii hatua hapa katikati. Kama utasimamia mradi wako vizuri, basi hauwezi ukapata hasara. Tunashukuru, usisahau kusubscribe hapo chini kwenye channel yetu ili uweze kupata mafunzo mengine.